Assalamu alaikum, mnajionaje? Mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, full of DJ Selector Rewind. Jamani, siku hizi mitandao yasikitisha, habari zasikitisha. Sijui ni sababu ya uchumi umepanda, basi kila kitu kimekuwa yani vurugu vurugu, kila kitu yani ni balaa tu. Nafikiri ni sababu ya huu uchumi kupanda, pia unachangia sana watu kuwa na mastress, ama mapenzi yamezidi kuwa magumu kwa sababu kila ukikaa ukisikiza wasikia sijui mzazi kaua bwanake, kaua watoto, sijui nini, mama sijui. Unajua, like just yesterday kuna story ingine pia the same issue. Kuna yule mama mwingine naye kamdungadunga mtoto, sijui kamla, sijui akamfanyaje. Mbona umchinje mwanao umle? Like, what gets you to that point? And I think sisi Waafrika pia, me myself personally, tuko na culture ya kucancel mental health issues. Saa zingine huwa si mental health issues, saa zingine watu huwa wamejiunga na vyama vibaya vibaya, hizo maku devil worshiping manini manini, hii mambo ya kuamini amini vitu vingi. Unajua, the main thing right now you need to focus on, wewe omba Mungu wako, yani kivyako tu, maanake hata sasa watu wa dini pia wameanza kutisha, eh? Watu ambao wanafaa wao ndo waongoze flock yao, wao ndo wanakula hiyo flock yao, wao wenyewe ndo hao mawolf wanakula hao masheep wao. Sasa mpaka unashangaa, kwani kunaendaje endaje? Yani kuna nini chaendelea, you know? But anyway, wengine wanasema ndo hivyo, tuko karibu karibu na mwisho na siku za mwisho. Aya, Yesu rudi basi, mambo yaishe, maanake we kuna kitu mi nasema, wamama sana sana sisi hukuwa tuko depressed, sisi hupitia depression nyingi sana, and the fact that we can sit down and laugh and talk to someone, na the house to be in order, watoto wanaenda shule wanarudi, everything's in order. Nobody knows our pain, nobody knows what we feel inside. Kuna vitu vingine sisi huwa tunasikia ndani yetu, saa zingine wasikia tu dhiki, saa zingine wasikia mapresha. Unajua, ukikaa ukikumbuka maisha yako, ukianza kufikiria life yako, everything just doesn't add up saa zingine, but it's okay, it's fine. Mungu hakupi mitihani kama we mwenyewe huwezi kuihandle hiyo mitihani. Mungu anampa mitihani mja wake ambaye anajua anaweza kuihandle. So at the end of the day, wewe kama mama, wewe kama mzazi, vitu vingine fikiria sana kabla ufanye. There are many options you can do. Ukiona uko kwenye marriage, mi nasema afadhali basi hata mtu uende ukafanya usherati, kwa sababu unapata mtu yuko kwenye ndoa, pengine bwana tu anamstress, bwana anamtesa, yeye anafanya hivi na hivi na hivi, lakini bwana doesn't hold up the end of his side. Unapata mama anaenda depression mpaka to an extent, yani inageuka gender based violence, anaanza kuua watoto, anaanza kufanya hivi na hivi. It doesn't sit right with me. Ukiona maneno imeisha, we jipack pack, jitoe. Imagine hautakosa mtu wa kukutongoza huko nje. Kuna mtu atakutongoza. There's someone for everyone. Hata there's extra people for other people's people. Kuna watu nje, hautakosa wa kukutongoza. We tafuta tu mtu akutongoze, enda toa hizo stress zako, toa depression zako, rudi kwa nyumba wakati your head is clear, hakuna fog kwa kichwa yako, hakuna grey area kwa kichwa yako. Saa zingine unaweza pata wamama wengine ni sexual frustration. Kuna vitu zingine hawapati kwa mzee. Ukiangalia mzee ndio huyo anatoka anaenda anakesha nje, analewa, ako na wanawake wengine, but kuna vitu zingine hafanyi na mama ndani ya nyumba. Tuseme mama pengine kwa sababu maybe alizaa akachange mwili. Sisi wamama pia let's tujipe morali. Don't do something because you're married, because you have a man, because you want to please a man ama you want to please men. Being healthy, staying healthy, looking good is about yourself. Unajua hata ukizaa sio mwisho, look good. Hey, kwani wamama hawafai ku look good? Look good, enroll yourself to a gym, washa YouTube workouts, workout in the house if you cannot afford a gym. Look good, get yourself in order. Unajua kitu kingine watu hawaelewi, exercising and being fit ni kitu huwa inasaidia sana mentally rather than physically. Unajua unaweza kuwa una workout but maybe your body doesn't become that J-Lo body, but still you feel good about yourself, kwa sababu kuna toxins zingine unazitoa, una release once you work out, eh?
Same with sex. If you're not getting sex with whoever's stressing you up, get sex somewhere else, but sio kuja hapa kumalizia pressure zako maybe na watoto, maybe sijui na kuna vitu vingi vina happen mazee. It's scary. It's scary. Wamama, tuache kujitupa, tuache kujiachilia, tuache, let's stop feeling bad for ourselves. Let's get out there. Go out, go for a walk, breathe fresh air. Eh? Changamka, talk to people, go online, go live, talk to people. Tafuta mahali bwaga tu stress yako. Look for someone that anaweza tumia watu, hata watumie, use them. Eh? Watafute, waeke chini, waambie this is this, this is this. Wapatie mzigo yako ile ya pressure yako yenye uko nayo, waachie nao wao. Rather than you pile up that pressure, unajijengea pressure ndani ya mwili, ma stress, masijui manini manini, mauchafu, madhiki, mafikra, mapast yote unayafikiria wewe mtu mmoja, utaumia. Utaumia. And sometimes people end up hurting the people they love without knowing. Without knowing, without thinking. It's very sad. Inasikitisha, inahuzunisha. Please guys, wamama sana sana, I'm talking to you. Hata wababa wengi huwa wako depressed by the way. Maisha sasa hivi ni magumu, hali ni ngumu. Eh? It doesn't kill to be nice to your partner. Just be nice to your partner. Kuwa tu mtu mzuri to your partner. That's all. Rather than wewe sasa uko na stress zako, instead of being nice to the person next to you, you're being rude, you're being bad to her or him. We ndo mwanzo unaanza kumsunduga. Sasa yeye anaona, eish, hata kama uko na stress zako, hata mimi niko na zangu, wacha nimalizie basi zangu. And that is what has been happening. It's been very sad. Like Kenya, kila siku kwa news hakukosi news ya murder. Kila siku, like it's a trend right now. Hakukosi news ya murder kabisa. Hebu tujifundisheni kufanya vitu zingine, hobbies, go out, go for a walk. Najua watu wengi kuna vitu vingi hamwezi kuafford za kuwachangamsha, but kuchangamsha mwili wa binadamu na akili ya binadamu sio lazima kwenda sherehe, sio lazima kwenda out, you can just go for a walk, you know. You can just go for a walk, you can just put on loud music in your house and just dance it off. There's so many things you can do. Imagine, rather than uanze kutolea watu that hawana hatia kabisa mahasira. Some news, yani kuna vitu zingine unasikia kwa news mpaka unashangaa like what the hell happened? What's happening? It's really sad. So what I would like to say is that tujichangamshe, tujichangamshe. If you feel like that marriage, that relationship is not fucking working, leave. Leave. Get over it. Get somebody else. If you feel like you cannot leave, oh, I cannot leave, I have kids. Get someone else to entertain you. Get a monkey to entertain you. There's so many monkeys out there. Get yourself a monkey, entertain yourself. Lakini si ati una end up unafanya vitu za kijinga, things you regret kisha baadaye. Like you need to think of the other people you leave behind. Kuna watu unaacha nyuma, the pain they're gonna go through, the suffering, ile maumivu watapitia after wewe umefanya ujinga just because you're stressed, because of sexual frustration. It doesn't work like that. It doesn't have to be that way. Women, let's get back into shape. Unajua, I've been there, I've been there. Haswa mwanzo, after you've had babies, after you've had kids, life chapas you. Ujui ufanye nini, ujui uanze wapi. You look at yourself in the mirror, kila nguo unavaa, it looks really bad on you. You feel down, you feel low. Pengine your partner is not that kind of partner mwenye anaweza kukwambia, oh babe, you still look good, babe, you can still rock that. Unajua partners wengine, wanaume wengine wanakupa moyo, wengine hawajui hiyo maneno. So unabaki hapo unajiangalia hivi, you feel like shit. No, stop feeling like shit. Stop it today. Stop feeling like shit today. Today. Put on loud music, dance yourself. Dance yourself to, yani mpaka uchoke, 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 uchoke. Feel good about yourself. You're still that beautiful girl that you think you used to be. You're still her. Hakuna mahali ameenda. That is still you.
Your personality, you still have it. Nothing's changed with you, woman. Kwa hivyo wacha kujifikiria ati sijui, oh, nimebeat, oh, sijui what, what, what. It don't matter. As long as you're feeling good about yourself, everyone around you has to feel good about you. Sio ati kwa kuwa mtu sijui anajisikia yeye. Wewe ukijisikia tu vibaya, na watu hata wakikuangalia watasikia tu vibaya. They'll feel sorry for you because it's that energy you're giving them. Bring out good energy, bring out good vibes. You as a woman, wacha kujisikia vibaya kila saa. You've done so much. It's not easy. It's not easy being a woman. Trust me, I know I'm a woman. It's not easy being a woman. Wanawake hupitia vitu vingi sana. Women, please, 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 just get yourself together. You're beautiful, you're strong, you're powerful. You created life. You brought life into this world, you know. You're strong. Imagine you're strong. You're stronger than that. You're stronger than whoever's breaking you is trying to make you believe you're nothing, you're not strong. Trust me. Stop believing that and start believing in yourself and what you're capable of. Thank you so much, guys. Comment, like, share, subscribe, please. Queens, fix your crowns.